Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na Paula. Paula bana ameweza kuposti video hapa na Kalima Story akawa ameichukua na kuja kuweka comment yake. So unajua sasa hivi anakuwa anasema kwamba Paula hatatoboa, Paula shule hawezi kutoboa, hata afanye nini Paula hawezi kutoboa. Hawa watu ambao wanakuwa na laana, unajua sio vizuri mwenzako kumwombea mabaya kwamba wewe huwezi, hutofanikiwa, huwezi kufaulu, huwezi kufanya nini, inakuwa sio ushikaji. Sometimes tukao tuombeane heri, tuombeane mema, tuombeane mazuri kwa ndugu, kwa washikaji kwamba of course kaenda kusoma, mimi naamini kabisa atafanikiwa na atarudi salama, atarudi mzima na atakuwa amefaulu vizuri sana. Sasa Kalima Story kaja kuposti hii video, hebu tuanze tuangalie video ambayo kaiposti mwanadada Kalima Story, alafu tuone alisema nini na maoni ya watu wanasema nini.
Umesemaje?
Huku lazima nikonde.
Kisa
Kendall Jenner huyu hapa.
Kisa.
Maisha magumu.
Kama ulivyotoka kuangalia video, Kalima Story akaja kusema kwamba, akaja kuandika na kusema kwamba I say, aha, sema anachonifurahisha Kajala, sema anachonifurahisha Kajala anampenda sana mwanae, hata mseme nini bado anampenda sana mwanae, mtamwongea lakini yeye bado anampenda mtoto wake. Na hicho anasema kwamba kinachomfurahisha Kalima Story, Kajala anampenda mwanae, ndo hicho tu kinachomfurahisha. Wanasema kwamba sababu, huyu akaja kusema kwamba sababu mama ni mama tu, maana hata Reba aliingia peke yake na sio walimwengu ambao mnakuwa mnamsakama kwa maneno kila siku. Kwa hiyo mama atabaki kuwa mama na mama hawezi kuchosha kwa mwanae, hata mtoto wake akiwa mdangaji, mwanae awe jambazi, mwanae awe na tabia yoyote mbaya, mama huwa anabaki kuwa mama, huyu ni mtoto wangu. Ndio maana mtoto akafanya kitu kibaya hata akapigwa kwa sababu ya wizi, lakini mama akaanza kulia, mwanangu jamani, naomba mwache, vitu kama vile. Mama huwa anathamini sana mtoto wake no matter what. Wanasema kwamba huyo mwanae naye kapendwa na mwingine na mwingine naye ana mwingine. Eti huyo mwanae naye kapendwa na mwingine na mwingine naye, na hii ni mstari ya ngoma ya itakuwa ya nani? Itakuwa kama ya ni naitwa sina nani music yule dogo fani chipukizi, shamsahau jina. Wanasema kwamba ni katoto kakupendeka, mimi mwenyewe nakapenda sana bila sababu, nampenda sana Paula kiukweli, sijui tu ni kwa nini. Wanasema kwamba hakuna kama mama, siku zote mama atabaki kuwa mama no matter what. Wanasema kwamba hakuna kama mama duniani. Wanasema kwamba domo sasa kama mbuzi wa kafara. Wanasema kwamba lazima ampende jamani, kwa sababu ni binti yake peke yake, ni halali kumpenda mwanae, kwa hiyo acha mpende tu. Wanasema kuna mama aisee ampenda, kuna mama asiyempenda mwanae. Wewe Kalima Story vipi? Kaka kutulia basi, usitukere sisi. Wanasema kwamba sasa ulitaka amchukie mwanae? Lazima mama kama mama awajibike kwa mtoto wake na mpende na aonyeshe upendo wa hali ya juu. Yeah, of course, mama lazima ajitahidi kumwonyesha upendo mwanae, ajitahidi kumpenda mwanae. Ndo kitu kizuri sana, kwa sababu usipompenda mama, usipompenda mtoto wako utampenda nani? Eti kisa mwanao mtoto wako ana tabia ya fulani eti ndo mchukie? Hapana. Cha msingi labda tu ni kujitahidi kurekebisha tabia baadhi ya vitu, ili mtoto wako aendane, asizidi sana, ila tu ujaribu kumrekebisha mwanangu kufanya hiki na hiki na hiki, ndio utakuwa vizuri zaidi. Wewe kama mama gani ambaye anakubali mwanae kunyanduliwa mpaka milango yote na mapazia katoa? We subutu, mimi siwezi ruhusu kwa mwanangu. Jamani. Wanasema kwamba mwache kila mtu anafanya haya mambo na mnamsakama hata yeye mwache kila mtu anafanya haya mambo mnamsakama hata yeye mtu shida anaonekana kozi star. Sikaandika nini? Wanasema kama unampenda, kama unapenda kukenua. Okay, kama unapenda kukenua meno muda wote kama mbuzi nice. Wanasema kwamba mimi nimeona tu filter ilipozima. Wanasema kwamba haya maisha jamani, sidhani kama shule ataisoma huyu mtoto, hawezi kabisa, na sidhani kama atatoboa. Watu ambao wana maneno ya rana hawa kwamba hazani kabisa kama Paula atafanikiwa kufaulu, Paula atatoboa kimasomo kwa sababu anaona kabisa bado ana mawenge mawenge mno.
Wanasema kwamba ndo leo nasikia sauti ya Paula jamani. Wanasema kwamba mama ni mama, wewe acha, mwanaye ni mzuri hatari. Hata Kalimastori siku ukipata mtoto lazima tu utampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mwache ampende mtoto wake, ni halali yake kumpenda mtoto wake, na mwache, msimuingilie kabisa kwenye maisha yake hayo. Huyu mwingine anasema kwamba hatukatai kumpenda mtoto, hiyo ni haki ya kila mama, lakini wamama tujifunze kuvaa vazi la ulezi. Yaani unampenda mwanao mpaka unakuwa kipofu jamani. Mwisho wa siku watoto wanaharibika kisa wa mama. Mimi naapa mwanangu sitampenda kiasi cha kumwacha afanye ushenzi kama Paula. Huyu anaitwa Princess underscore Kuz, kwamba hatukatai kumpenda mtoto wako, hilo ni jambo zuri sana, lakini usimpende kiasi kwamba anakuwa anafanya kitu alafu unashindwa hata kumkemea, inakuwa sio ushikaji, haipendezi kabisa. Waweza kama mama ni mama tu siku zote. Kalimastori, mama hawezi kumchukia mtoto wake hata siku moja, hata kama angekuwa na tabia gani, huyo atabaki kuwa ni mwanae tu. Na hiyo ndo maana ya mama, nani kama mama. Waweza kama lazima ukonde ndio Rayvanny, lazima ukonde ndio Rayvanny si yuko mbali. Waweza kwamba sasa unamchukuliaje, kwamba sasa anamchukuliaje hali ka, Naise. Eti lazima akonde na bado tu. Sasa kwamba nakapenda sana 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 sana. Mungu akutunze binti yangu. Unasema kwamba Kajala jamani ni wa moto. Unasema kwamba ulitaka amchukie. Unasema kwamba jamani mdomo wake mimi siupendi. Jamani wewe una mdomo gani? Unasema kwamba timaji yawe maraini, ti maji yawe malaini hayo maisha. Unasema kwamba mwanafunzi huyo hata mwezi bado misi jamani. Wanasema kwamba wote hao ni wadangaji tu. Wanasema kwamba maisha magumu au anawaza dudu la yuyu. Wanasema hakuna kama mama. Wanasema kwamba after filter kuzima mambo yalikuwa ni moto. Wanasema kwamba nijifunze na jamani. Wanasema kwamba si ndio mwanae kamzaa, wewe utamchukia mwanao, labda utakuwa mchawi. Kalimastori, mwache ampende mtoto wake bana, huyo ni mtoto wake, damu yake hiyo, hawezi akamchukia. Unasema kwamba mama marehemu usiogope kukonda. Kama umeweza kutoa mimba utashindwaje kuvumilia? Habari zenu tunazo, bibi wa marehemu hatujatenda haki kabisa. Kwa maana yake anamaanisha kwamba Kajala amemwambia mtoto wake atoe mimba ili aende shule, sio? Wanasema kwamba yani mama ni mama, mama habadiliki kwa chika kwa konde ili jamani. Hizo naweza kusema ni baadhi ya comments za watu kwa Kalimastori. Baada ya amemposti Harmonize, sorry, baada ya kumposti Kajala akiwa na Paula, na Paula analalamika masomo ni magumu nini vitu kama vile. Sio una maana gani? Wewe comment section tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza, tukutane baadaye endapo ja akibless. Usisahau kusubscribe pia, kulike na comment. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.